Na mtazamaji wa Yopad TV, hujambo na karibu, nikiwa na kukaribisha katika makala mapya kabisa ya Yopad TV, makala ambayo yanakwenda kwa jina Tambua Celebrity Wako. Na hii leo ningependa tumuangazie celebrity mmoja humu nchini ambaye ni mwanasiasa, anakwenda kwa jina Sabina Chege. Ila kabla hatujaendelea, mtazamaji wangu, ningekuomba iwapo hauja subscribe katika chaneli hii, basi weza kubonyesha ama weza kubonyeza kidude cha subscription na vile vile uweze kubonyeza alama ya kengele ili wakati wowote tunapoweka video mpya unakuwa wa kwanza kuipata. Hujambo na karibu. Sabina Chege ni mzaliwa na mlelewa wa kaunti ya Murang'a. Alizaliwa mwaka wa 1972. Ni mwana wa Susan Wairimu na Chege Mtema ambao kwa bahati mbaya walihusika katika ajali ya barabarani. Na hapo katika ajali hiyo Sabina Chege alimpoteza mamake mzazi, ila babake alinusurika na kupata matibabu na kupona. Sabina Chege alijiunga na shule ya msingi ya Matu na Kinyona. Baada ya mtihani wa darasa la nane alijiunga na shule ya upili ya wasichana ya Mugoiri. Baada ya hapo alijiunga na chuo cha ufundi cha Kenya Institute of Management, kisha akajiunga na chuo kikuu cha Nairobi. Pale alifanya shahada ya elimu yani bachelor's degree in education na shahada ya uzamifu ya mawasiliano yani master's degree in communication. Kabla ya kujiunga na siasa, Sabina Chege alikuwa mwigizaji katika kipindi cha televisheni ya Soap Tausi pale katika televisheni ya KBC ambapo aliigiza kama Rehema.
Andũ a Meru mgeni. Bwana Yesu asifiwe. God is good and all the time. Yangu yatakuwa machache sana kwa sababu tuko wengi hapa. Kwanza ni kuwashukuru na haswa our CS Munya kwa kutukaribisha hapa siku ya leo, magavana ambao wamefika hapa siku ya leo, wabunge, MCAs na viongozi tofauti ambao wamefika, hata wale ambao walikuwa former governors na pia former members of parliament. Sisi tumekuja kwa sababu ya umoja wetu na ndio tumefika siku ya leo. Tondu
Baadaye alifanya kazi katika stesheni ya Coro FM kama radio presenter na kisha kama msimamizi wa vipindi katika stesheni ya Kameme na KBC. Sabina Chege alioleka kwa Maina Gathito katika ndoa wazi iliyofanyika Septemba 7 mwaka 1992 katika kanisa la Katoliki South B jijini Nairobi. Wawili hao wana watoto wawili pamoja, ila Sabina Chege ni mama wa watoto watatu. Sabina Chege aligombea kiti cha uwakilishi wa wanawake katika kaunti ya Murang'a na akachaguliwa mnamo mwaka wa 2013 kwa kura zaidi ya asilimia 90 kupitia chama cha TNA. Aligombea kiti hicho tena na kuchaguliwa mnamo mwaka wa 2017 kupitia chama cha Jubilee. Katika hatamu yake ya kwanza alikuwa mwenyekiti wa Departmental Committee on Education Research and Technology. Aliwahi kufadhili mswada bungeni kuhusu utoaji wa damu.
Wameanza mikutano kule Nairobi, wengine unaona wamejipanga, lakini sioni representation ya mtu mmoja hata kutoka Mlima Kenya. Kwani nyinyi mumetosheka na uongozi? Kamoiganĩrire nĩ mũkwĩrutĩra mũtwĩre tũnyitane tũrĩ ithuothe haha tũgĩe na mũndũ ũmwe ũngĩrũgamĩrĩra kĩrĩma? Nĩ mũkwenda tũikare thĩ ta atongoria twĩyũrie atĩrĩrĩ, kũrĩa kũrathiĩ kwarĩrio metha-inĩ ĩyo rĩ, no witũ wĩho? Tũgũtũma ũ? Tũgũtũma ũ? Mumemuona Bwana Munya uko hapa, na mimi nataka pia kukutuma kwa wale CSs. Tuambie tigabangwo tondu twaga gwĩbanga nĩ tũgũbangwo. Ngai witũ amũrathime, nĩ ndĩmwendete mũno, asanteni sana.
Basi makofi, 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 a very good challenge. Sasa tuko na waziri msaidizi yule anasaidia Munya.
Ukiona mambo hiyo yote inafanyika, Munya
Sabina Chege aliwahi kuonyesha tamanio lake la kuwa mgombea mwenza wa aliyekuwa naibu rais wakati huo William Ruto ambaye ndiye rais kwa sasa, lakini aliishia kumuunga mkono kiongozi wa upinzani Raila Odinga. Kingine usichofahamu kumhusu Sabina Chege ni kwamba Sabina Chege aliwahi kuhusika katika wimbo wa Kikuyu Njata Yakwa yake marehemu John De'Mathew. Kwa sasa Sabina Chege ni mbunge mteule kupitia chama cha Jubilee. Yeye ni naibu kiranja wa wachache bungeni.
Ni kama tunaenda juu. MCAs wetu pia niwaambie, ile mkutano mtaitwa head office, si mkutano ya kwenda kupigana na mawe kule Nairobi. Mungu awabariki, tunawapenda sana. We pray for this government. Hakuna mtoto anazaliwa anaanza kutembea. Tunajua hii safari itakuwa refu, but we shall support. Mungu awabariki sana, mkae na amani na nawapenda sana. Asanteni sana.
Asante sana.
Hadi hapo sina la ziada mtazamaji wangu, ila nakusihi tu uweze kusubscribe kwa chaneli yetu ili uweze kuzidi kujifunza mengi na kuzidi kujua mengi. Vilevile tunakuletea uchambuzi mbalimbali wa kisiasa na kukuletea uvumbuzi mbalimbali kuhusiana na vitu mbalimbali. Vilevile tunachanganua soka humu nchini na vilevile soka ya kimataifa na kukuletea habari mbalimbali zinavyovunjika. Zidi kutufuatilia kwa mengi zaidi. Jina langu ni Aidan Sharif na kwaheri kwa sasa.